Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, leo tupo day 2 of Ramadan. Inshallah vyakula vyangu vya leo viweze kuwa meal plan yako ama timetable yako ya kesho inshallah. Na hapa kwangu tunapata recipe. So mwanzo kabisa tulianza kukata vitunguu, vile vilikuwa vitunguu vya pilau, na kwa hapa tuko na nyama ya kima ama nyama ya kusaga, tumeitilia dania pamoja na kitunguu na kitunguu saumu na tangawizi, tukatia turmeric, tukatia na paprika, tukatia na garam masala, pilipili manga, chumvi na chili flakes kwa umbali, alafu kisha tukakamulia na ndimu. So unaweza ukakamulia ndimu ama ukakamulia limao, alafu tutaenda tukazibandike hizi sufuria zetu mbili motoni. Na kwa hapa kitunguu changu kwa nishakitilia mafuta, kitunguu cha pilau niko na kikaranga, na kwa upande huu mwingine niko na koroga ile nyama yetu ya kima, yani zote ziweze kuiva sawia. Kwenye vitunguu nikatia garlic ginger paste, alafu nikaweka na zile dawa za pilau tano, lakini kwa leo niliongeza na ndimu hiyo nyeusi hapo ni ndimu ya kukausha. So niliziosha spices zangu vizuri, kisha tukachanganyia hapo ndani, nikakoroga mpaka dawa ya pilau ilivyoanza kuleta harufu, nikatia nyama. Na kwa sababu leo nilikuwa natia nyama mbichi ama nilikuwa natumia nyama mbichi, sikuichemsha nyama kwa kando, basi nitaitilia maji ya kutosha kwenye nyama, alafu kisha nitaitilia na chumvi, alafu tutaifinika sufuria yetu mpaka nyama yetu iweze kuiva, yani nyama iive laini, ndio tuweze kuendelea na process nyingine. Na kwa upande huu mwingine nilikuwa naangalia kima yangu hapa, bado kidogo tu kima ikauke, bado iko na maji chini, na hii ilikuwa ni kima ya kababu na watu tunataka kababu ikauke kabisa. Na kwa huku nikatayarisha mchele na huku nikishambua viazi, basi ule mchele wetu nikautilia maji ili niweze kuroweka, kwa sababu kama unatumia basmati rice inakuwa vizuri kama mchele wako utarowekeka vizuri. Na kwa hapa ilikuwa nyama yangu ipo tayari, ama nyama ya kababu ipo tayari. Nikapata fursa ya kuchungulia nyama, naona bado inaendelea vizuri, lakini haijaiva ikawa laini. So nikaregea kushambua viazi vangu. Hivi viazi vilikuwa ni viazi vya marubajia, so nitavishambua kama hivi, alafu nitavikata into slices. Kisha nikishamaliza kuzikata into slices, nita drain haya maji, nitaviosha hivyo viazi kisha ni drain maji, alafu taweka kitunguu maji ambacho nimekikata into slices, taweka na dania pamoja na mbajia ama tunaita curry leaves. Kisha nitatia na thyme, nitie na bizari nyembamba ama huwa tunaiita jira, alafu nitaiweka pembeni. So baadaye nitakuja kutilia unga, alafu ndio tuchome. Na kwa hapa nikaanza kutayarisha tambi, maana kile tulikuwa tunafanya tambi za kukaanga. So niko napima tambi kiasi chetu, yani kiasi kidogo tu saizi yetu nyumbani. Alafu nitakaranga tambi zangu, huku nazikaranga nitazitilia na iliki, nitazikaanga tambi mpaka ziweze kuturn ile golden color, yani rangi brown, ile rangi itakayokufurahisha wewe. Alafu zikishaturn nitazitilia maji na sukari, alafu nitatia na zabibu ama sultanis. Hizi ni huwa ni zabibu za kukausha hizi sultanis. So kisha nitaifinika, nipunguzie moto mdogo mdogo, niwache paka tambi zetu ziweze kuiva. Na kwa upande huu nyama ilikuwa ishaanza kukaukia maji, basi nikatia pilipili boga pamoja na viazi, nikawacha vichemke, yani mpaka hayo maji yaliyoko hapo yaweze kureduce. Nikaregea upande hunu ili kuishughulikia ile kima yetu ya kababu. Na kima yako ya kababu ikishaiva, basi itakuwa vizuri kama utaitia kwenye chopa kama hivi, yani uweze kuisaga. Na mtu kama hauna chopa huwa anasema bado kababu unaweza ukazifanya tu. Unachukua kinu uziponde mpaka ziwe laini. Unaona kama hivi hizi zangu zimekuwa laini, inawe hata ukizikunja, yani ukizifinya finya hivi kama kiboli zinakuwa zinashikika. Bado yani hapa hatujatia binding agent kama vile mayai, breadcrumbs ama viazi, lakini si unaona inashikika, inakuwa vizuri kama ball. So baadaye nitarejea niendelee nayo, lakini kwa huku nyama yangu nikaona ishakauka, nyama ya pilau. So nikatia maji. Maji unatia kulingana na mchele wako, maanake michele iko tofauti tofauti. So leo mimi nilikuwa natumia basmati rice, nitatia maji kulingana na mchele wangu. Nikishatia mchele nitakoroga koroga kidogo, alafu nifinike, niwache hayo maji yaweze kukauka. Na kwa upande huu naona mashallah tambi zetu nazo zilikuwa zishakauka. So nitazitilia maji kidogo ili niziwache, alafu kisha nizipunguzie moto, niziwache ziive kwa steam ama ziive kwa mvuke. Na wanaona kwa upande huu nao mchele wetu ama pilau yetu Pia imeshakaukia maji, so nitatengeneza tengeneza vizuri. Alafu nitaufinika huu mchele, niupunguzie na moto mdogo ili mchele wetu uweze kukauka vizuri, yani pilau ishambuke vizuri. So nimeregelelea ile kima yetu ya kababu, nikaitilia breadcrumbs pamoja na yai. Alafu nitafanya kama kukanda kanda, manake inafaa iwe ta form ball, yani kama vile unakanda unga. So unaona ukifanya hivi inashikana vizuri. So nitatengeneza into desired sizes kama hivyo. Alafu pia kababu haichagui shape, so unaweza ukatengeneza aina yoyote ile ya shape utakayopenda wewe mwenyewe. So mimi leo nilipenda shape hizi, so nikazitengeneza hivyo, alafu nikaziweka pembeni ili kuendelea na process nyingine. So nilikuwa tushamaliza pilau, nika decide wacha nifanye pilipili katika ile ile chopa tulosagia nayo nyama. Basi nikakatakata tomato, pilipili boga pamoja na kitunguu. Alafu nilishtukizia sina pilipili mbichi, so sikusagia na pilipili mbichi, lakini nikishatia mchanganyiko wangu wote kwenye sufuria nitaongezea na chili flakes, ndio hizi niko natia kiasi cha ule mwasho utakaopenda. Nikaongezea na kitunguu saumu, alafu nikaweka motoni mpaka tomato ilivyoiva, ndo nikaongezea tomato paste. Alafu kisha sasa nitakamulia na limao. Hapa pilipili yetu ishaiva, so nitakamulia limao. Unaweza kamulia na limao ama ndimu ukaichanganya vizuri, alafu hapo nitaizimia moto niendelee na process nyingine. So leo nilipendelea kufanya mocktail, yani mchanganyiko wa juices mbalimbali. So kwa hapa nilitia mint pamoja na machungwa, kisha nikavuruga vuruga ili mocktail yangu iweze kukupa taste ya mint pamoja na machungwa. So leo nikapendelea kuchanganya na Vimto, so nikachanganya na Vimto nikaikoroga vizuri, alafu nikatia na ice cubes. Hapa ilikuwa niko natia ice cubes ili jagi mdomo wake ni mdogo, ice cubes zikishikana mbili kupita inakuwa ngumu. Alafu nitatia na juice, so ilikuwa na juice tofauti tofauti, so nilichanganya matunda ni tofauti tofauti. Hapa tulikuwa tuna pineapple na pia nilikuwa na passion, so nikachanganya. Wana kwa hapo imeleta rangi nzuri, lakini kwa sababu nilitaka kwa confuse watu wangu na nikatia na soda. Huwa napenda nifanye hivi, yani nichanganye, yani mtu asijue nimetengeneza mocktail ya aina gani. Mtu akinywa, nikianza kuwauliza watu wangu hapa tumetia nini na nini, kila mtu anashindwa tumetia nini na nini. Yani inakuwa taste yake inakuwa amazing, mtu anasikia tu anywe hiyo juice na inakuwa inaburudisha mashallah. So baada ya kumalizana na juice nikakaranga vitu vangu, na hapa ilikuwa nina sambusa ambazo zilikuwa frozen already, so nikawa nazichoma upande ule, nachoma sambusa kwenye zile marubajia zetu, nikaongezea unga wa dengu, na nilikuwa na unga wa dengu nilikuwa nautumia jana pia, nikauchanganyia hapo hapo, nikaongeza na maji kidogo pamoja na chumvi, nikaregea katoa sambusa zangu kwenye mafuta. Mashallah, mimi napenda sambusa ziive hivi, yani light golden, zisiwe dark sana na pia ziwe crunchy. Wanapenda sambusa crunchy. So nikamaliza nikazichoma pamoja na marubajia, nikachoma na kababu mashallah. Na hivi ndo vilikuwa vitu vyote tulivyovifanya leo mashallah. Meza yetu ilipendeza. Inshallah meal yangu ya leo itakuwa plani yako ya kesho. So kwa ujumla leo tulikuwa na pilau, na hapa ndo hii ndo pilau yetu mashallah. Palikuwa na struggle kufungua huu mfiniko wa hilo bakuli mashallah, pilau yetu imetaraddad. Kisha kwenye snacks zetu leo tulifanya sambusa, tukafanya na kababu pamoja na marubajia zetu tulizilia kwa ukwaju. Na kwa kitu cha tamu leo tulikuwa na tambi za kukaanga mashallah, tambi zilikuwa nzuri zimekaangika moja moja mashallah. Na pilau yetu tulilia kwa pilipili ya kukaanga pamoja na salad. Na leo tulikuwa na fruit salad pia, nilikatakata lakini sikupata nafasi ya kuichanganya, na hapa alikuwa naichanganya fruit salad yetu kabisa mashallah. Naona fruit salad yetu mashallah imepata rangi tofauti tofauti. Wanapenda fruit salad ikikaa hivi juu ya meza iwe itapendeza, yani iwe na rangi za kuvutia mashallah. Na kwa kawaida tulikuwa na chai pamoja na ile juisi yetu mashallah ya mocktail, yani mchanganyiko wa matunda.
Karibuni na inshallah meal yangu ya leo iweze kuwa plani yenu ya kesho.